Taarifa ya kukosekana kwa mashabiki kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Al Merreikh automatically hii si taarifa nzuri sana kwa klabu ya Simba, and bad luck ni taarifa mbaya sana kwa klabu ya Simba kutokana na mazingira ambayo yameendelea kuwekwa miongoni mwa mashabiki na Simba kwa ujumla. By the way, nimezipata tetesi ambazo zinazungumza kuhusiana na zuio la mashabiki wa Simba kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kupambana na opponent wake. Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata kutokea chanzo cha ndani, just the way ni tetesi, na ili iwe taarifa rasmi huwa inaanzia kwenye eneo la utetesi na mwisho wa siku inapewa crown ya kuthibitishwa katika eneo sahihi la tetesi. So kuna tetesi la zuio la mashabiki bana, linatokana na mashabiki waliojitokeza uwanjani katika mchezo wa Simba dhidi ya National El Ahly kutokufuata kanuni za shirikisho la soka duniani FIFA na zile kanuni za COVID-19 maarufu kama corona na za mamlaka ya afya katika kuweza kujikinga. Inatajwa ndio kama sababu kubwa sana ambayo imepelekea na kusababisha klabu ya Simba kuingia kwenye wigo wa kupigwa marufuku kuingiza mashabiki na shirikisho la soka barani Afrika CAF katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, licha ya kwamba COVID-19 kwa nchi ya Tanzania ni kama haipo hivi, imekuwa prevented kwa maana imedhibitiwa kwa mujibu wa taarifa kutokea mamlaka ya afya hapa nyumbani Tanzania. Hata hivyo, kuna baadhi ya vilabu pia taarifa zinaeleza kwamba vimelalamika kwamba klabu ya Simba inakuwa ina faida kubwa zaidi, yani inakuwa inafaidika sana na zaidi ya uwepo wa mashabiki, hivyo ni kama Simba inakuwa inaondoa usawa hivi na vilabu vingine ambavyo vinaonekana kuweza kushindana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Rejea mchezo wa Simba dhidi ya National El Ahly uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambako Simba alifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0. Na taarifa zinaeleza kwamba wenye mamlaka, unajua kuna vilabu vikubwa sana ambavyo vinatajwa kuwa na nguvu kubwa sana kwenye soka la Afrika. Ukizungumzia Al Ahly, ukizungumzia Wydad Casablanca na vilabu vingine vyote ambavyo vinaonekana ni kama vimekuwa vina nguvu kubwa sana, hasa vilabu kutokea kaskazini mwa bara la Afrika. So hii logic ama hoja ya usawa inaweza kuwa ni hoja ya msingi sana kwa upande fulani, na ndio maana mataifa ya Ulaya wao waliamua kupiga marufuku mechi za UEFA kuwa na mashabiki, yani zote, haijalishi kwenu kuna utaratibu wa COVID-19 maana yake ya corona haipo ama corona ipo, badala yake walipiga marufuku tu kwa sababu za hizi kama hizi, maana yake baadhi ya vilabu vilikuwa vinaonekana kuweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Sasa wakati tunajiuliza hivi, tunajiuliza pia ni kwa nini AS Vita wameruhusiwa juzi mashabiki wao kuingiza nusu ya mashabiki. Maana yake taarifa ambayo ilikuwa imetoka juzi ilikuwa inaeleza kwamba AS Vita Club ni kama wameruhusiwa hivi kuingiza nusu ya mashabiki katika mchezo wao dhidi ya National El Ahly. Je, huu sawa umeihusu klabu ya Simba tu au kwa sababu tayari Simba ilikuwa imeshanufaika na CAF anaona sasa ni mwamvuli wa kuweza kuwapa watu wengine kuweza kunufaika wao iwaje? Yote hayo inawezekana watu wengine wanasema ni Al Ahly ndio fitina au wamefanya fitina, washaona hali ni tete kwao, yani wameona Simba ni kama wanafaidi sana, so wasiruhusiwe kuingisha mashabiki kwao. Wakati huo AS Vita Club wao wameruhusiwa kuingisha mashabiki katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Maana yake kama Ahly anakufa mchezo wa AS Vita, nafasi yake itakuwa ni ngumu sana kwenda mbele katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So kama vipi tufunge big screen pale shamba la bibi, alafu mashabiki wanajaa wote, vibe kama lote likipiga vibe pale, eh? Alafu wachezaji wanakuwa wanasikia kwa ndani. Hoja ya usawa sio, inawezekana ikawa sio hoja kubwa sana, kwa sababu Kongo na Sudani wameruhusiwa mashabiki 5,000 kwa 3,000. Nadhani hapa inaweza kuwa ni swala kubwa ni kukiuka kanuni za FIFA za corona. Hiyo ndio inawezekana ikawa ni point ya msingi sana, ila sio swala la usawa. Ukiongelea swala la usawa, basi nafikiri wangeanzia kwenye usajili huko. Al Ahly imesajili mchezaji mpaka 20 bilioni, wakati Gor Mahia njaa mpaka basi. Huo usawa ni usawa upi ambao tunauzungumzia? So nafikiri inaweza ikawa inasimama kwenye hoja hizo ambazo zinaendelea kupigiwa mstari zaidi. Ulaya kungekuwa kuna nchi moja hapa haina corona, wangekubali kucheza bila mashabiki wao kweli? Sidhani. Usawa kivipi nchi yetu haina corona? Sasa wanasema tutawekaje sasa usawa huo Kuna korona kwetu hakuna, yani wanataka kulazimisha na sisi tuwe na korona hizo. Watu wengine wanazipigia mstari kama ni fitna na zimeanzishwa na watu wanawataja hapa Al Ahly sana, yani ambao wanaona kama wanaenda kupoteza nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tusiogope hivyo hivyo, pia tumempiga AS Vita kwao kama Watanzania bila mashabiki, tumempiga Plateau United kwa bila mashabiki, yeyote anayekuja atapigwa. Haji Manara anasema hiyo ni vita ya kimya kimya, so tulivyoshinda pia na Simba Sports Club itakuja kushinda pia vita ya kimya kimya vile vile. Kule Kongo watu waliingiza mashabiki wangapi? Wanatakiwa wakubali kuwa soka la Tanzania linakuwa na muda wa kutuonea kama zamani, kama unaanza kuisha hivi. By the way, haya ni maoni ya baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram wakionekana kuweza kuzipeleka shutuma kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF na FIFA baada ya taarifa ya zuio la mashabiki wa Tanzania Simba kuingiza mashabiki katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudani. By the way, mimi nilienda uwanjani, unajua kilitokea vurugu sana kipindi cha kuingia na mageti walivunja, kwa kulikuwa hakuna utaratibu mzuri wa mashabiki kuingia uwanjani. Binafsi mimi naitazama hii kama ni hoja ndo ambayo inaweza kama imesababisha Simba kukataliwa kuingiza mashabiki na wala si hoja ya usawa kama ambavyo watu wengine wamekuwa wanazungumza kwenye mazingira ambayo anapigia mstari.